Let's cross over to some politics now, where opposition leaders under the United Alternative Government have intensified their criticism of President William Ruto's administration, accusing it of failing to deliver development projects promised to the Western region. During the second day of their Meet the People tour, the leaders, led by former Deputy President and DCP party leader Rigathi Gachagua, claimed the Kenya Kwanza government had failed to honor commitments made to the region, citing stalled projects including the revival of the Mumias Sugar Company. The opposition leaders have urged residents to rally behind their movement, promising to field a single presidential candidate in next year's general election, even as Wiper leader Kalonzo Musyoka defended his record in public service while outlining the coalition's plan to tackle corruption and improve livelihoods. The leaders have called for unity among Western Kenyan leaders, saying a united region would strengthen its political influence ahead of the polls.
Nimesomesha watoto tuenda kule Isiolo, tukaenda mpaka kule Narok, tukaenda mpaka
Ford Kenya, Wetangula, Mudavadi.
Wafanyia kazi. Nimesomesha watoto, nimesomesha watoto.
Project zote ambaye zilikuwa zimekwama lazima zikamilike ndani ya miaka 5. Kunazo zimekamilika? Ni uongo si uongo?
Na wananchi wa Kenya msitie shaka. Bora tu nyinyi jamii ya Mulembe msipatie Ruto hata asilimia 10. Ndio anakimbia kila wakati, akisikia anatoka ng'ambo anakwenda Kakamega. Anadhani unaweza kugawanya Waluhya. Lakini mmeona viongozi wa Luhya hapa.
Viongozi wa Luhya ndio wako divided. Lakini raia wa Luhya wako united kabisa kama kitu kimoja.